Hali gani mdau wangu wa nguvu, ni wakati mwingine tena siku hii ya leo ambayo na kusogezea makala ya utafiti mpya kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF unaoangazia ni kwa jinsi gani teknolojia ya akili mnemba ama artificial intelligence ambayo imezoeleka kuitwa akili bandia inatarajiwa kuwa tishio la ajira duniani. Kwa mujibu wa utafiti mpya uliofanywa na Shirika la Fedha Duniani IMF, akili mnemba yani AI inatarajiwa kuathiri kwa takribani asilimia 40 ya ajira duniani kote na kuongeza pengo la usawa. Utafiti huu unaonyesha kuwa teknolojia ya akili mnemba AI itaathiri karibu asilimia 60 ya ajira katika nchi za uchumi wa juu. Katika nusu ya hali hii, wafanyakazi wanaweza kunufaika na matumizi ya teknolojia na kuimarisha ufanisi wao. Wakati huo huo, IMF inakadiria kuwa teknolojia hii itaathiri takribani asilimia 26 tu ya ajira katika nchi za kipato cha chini. AI itakuwa na uwezo wa kutekeleza majukumu muhimu ambayo kwa sasa yanafanywa na binadamu. Hii inaweza kupunguza mahitaji ya ajira, kuathiri mishahara na hata kufukuzwa watu kazi katika taasisi na makampuni mbalimbali duniani. Hii inaleta umuhimu kwa mataifa yote ulimwenguni kuweza kuanzisha mitandao ya usalama wa kijamii na kutoa programu za kuwafunza tena wafanyakazi walio katika mazingira magumu. Kwani kwa kufanya hivyo tunaweza kufanya mpito wa teknolojia hii ya akili mnemba kujumuisha zaidi kulinda maisha na kuzuia ukosefu wa usawa. Hata hivyo, teknolojia hiyo inakabiliwa na udhibiti ulioongezeka kote ulimwenguni. Uchambuzi huu wa Shirika la Fedha Duniani IMF unakuja wakati ambao viongozi wa kimataifa wa biashara na kisiasa wakiwa wametoka kukusanyika katika mkutano wa jukwaa la kiuchumi la dunia huko Davos nchini Uswizi, ambapo teknolojia hiyo ilijadiliwa kwa kina zaidi ikiwa miongoni mwa ajenda kuu za mkutano huo. Pia ni siku za hivi karibuni tu ambapo maafisa wa Umoja wa Ulaya walifikia makubaliano ya muda kuhusu sheria za kwanza za kina duniani za kudhibiti matumizi ya akili mnemba AI, yani artificial intelligence. Jina langu ni Efron Mkungerwa. Kwenye Facebook na Instagram napatikana kwa jina la Presenter Efron TZ. Hii ni Efron Digital TV, nayo hii ni Firebase iliyopo mahususi kukusogezea mfululizo wa makala, simulizi na maudhui tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kwa heri kwa sasa, hadi tena wakati mwingine. Asante.